Isaya 61. Hilo neno ni kuhusu jinsi ya kupokea nguvu za Mungu, njia ya kupokea nguvu za Mungu. Isaya, nitasoma kitabu cha Isaya 61 inasema, Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, nao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Bwana cha Mungu wetu. Amen. Nimesema vile jinsi ya kupokea nguvu ya Mungu. Sasa hivi tunatoka mwaka tuingie mwaka mwingine, na ili mwaka ambaye tunaingia unahitaji pia uingie na nguvu. Maana katika hii mambo ya kiroho, mambo ya Mungu ni mambo inahitajika Mungu. Mambo kila mtu anaangalia. Wacha biashara nyingine. Sikiliza hii maneno. Utatafuta siku moja neno kama hili ukose. Aja na masimu. Hizi ni vitu za kupita tu. Hili neno utatafuta siku moja ukose. Tafute mtu wa kukuambia hili neno ukose. Kwa hivyo hii mambo ya Mungu usikubali yawe mzaha mzaha ama mchezo mchezo. Maana hii mambo inapita. Na leo utaona tena. Siku kama ya leo utaona tena. Kwa hivyo ni vizuri wakati neno la Mungu linasomwa, hebu pokea ile neno liwe lako, angalau katikati ile neno kuwe na kitu inaweza kukusaidia. Nilikuwa nasema leo siku saa 6 tutaingia mwaka mpya. Ile mwaka mpya utaingia namna gani wewe mwenyewe? Na kwa taarifa yangu, sio taarifa yako, leo ibada ya leo nitamwomba Mungu wa mbinguni akupatie nguvu mpya. Najua wengine waamini, hata akina Tomaso walikuweko wakasema kama ni mwana wa Mungu hebu karibia hapa tuweke kidole tusikie. Lakini kwa taarifa yangu, nikiwa ninahusikana na Mungu, leo ni siku ambayo ibada ya leo utapokea nguvu mpya. Utapokea nguvu ya kuendelea hiyo mwaka. Kwa hivyo nitasoma neno kidogo alafu tuombe, alafu tupokee hiyo nguvu. Neno la Mungu linazungumzia, anasema siku moja Yesu amekaribishwa kwa mkutano na akapewa Biblia asome. Na akasoma hivi, Roho ya Bwana hii juu yangu, amenituma. Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma, amenipaka mafuta Habari njema. Hii neno la Mungu, hii nguvu ya Mungu haingiwi na kila mtu. Unaweza kuwa kanisani miaka nenda rudi, lakini nguvu ya Mungu ikakukataa. Na ndio Yesu akasema maneno haya, Roho wa Bwana hii juu yangu, amenituma niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Hii habari njema inapokewa na wanyenyekevu. Hii nguvu ya Mungu inapokewa na wanyenyekevu. Kwa hivyo Mungu anaweza kukufanyia mambo mazuri sana kama utakubali uambatane na neno hili, ukubali neno la Mungu liingie ndani yako. Hii nguvu ya Mungu itaingia ndani yako, na hii nguvu ya Mungu ni msaada wako, itakusaidia, itakuepusha hata na magonjwa, itakuponya. Nasikia mwingine akishuhudia hapa akisema amemuona Mungu kupitia ugonjwa alikuwa naye. Bwana asifiwe. Mungu anaponya. Na si mara moja nimekuja kumwombea kwa hii madhabahu. Hata saa ingine anakuja, hata saa ingine anakuja peke yake. Si mara moja nakuja namuombea hapo. Na kuna mambo yanaendelea kuwa nzuri. Na si ya kwanza, kuna mwingine hata Kimana. Ule kiongozi wa ile kanisa, ule anaitwa Saita, alikuwa na kansa na akapona. Alafu ni pepo. Ni pepo. Na magonjwa yote ni pepo. Na ukikaa mbaya inakuangusha. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa katika njia ya Mungu vizuri na ukubali nguvu ya Mungu, Mungu atakufanya kitu ya maana. Alafu hii nguvu haiendi kwa wakatili. Hii nguvu haiendi kwa watenda dhambi. Huku unamuita Mungu, huku unaambatana na dunia. Mungu haabudiwi hivi. Mungu ni mtakatifu. Na wakati Yesu amekuja huko amehubiri, wakati alikuwa anasema Roho wa Bwana juu yangu, amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Wayahudi wakakasirika, wakataka kumpitisha kwa dirisha, lakini wakashindwa. Kwa hivyo ni vizuri kama unataka uingie mji mpya na mbingu mpya, kubali unyenyekevu. Neno la Mungu liingie ndani yako, nguvu ya Mungu iingie ndani yako. Na hii nguvu ya Mungu haiwezi ingia kwako kama utakuwa na kiu ya Mungu. Lazima utamani Mungu. Lazima uwe na akili mzuri. Kuna mahali kitabu cha Methali 3. Hebu soma hapo, Methali 3. Hebu sikia.
Utakavyopata kibali na akili nzuri.
Sasa ndipo utapata kibali
Na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu.
na akili. Ndipo utapata akili mzuri wakati utakubali unyenyekevu, wakati utakubali nguvu za Mungu siingie ndani yako, utapata kibali hata kwa watu. Utakuwa ukipita pale unaona, unaonyeshwa, unaona ule ni baba fulani, maana Ya Mungu iko ndani yake. Amekuwa mnyenyekevu. Hii nguvu ya Mungu haingii kwa mtu katili. Hii nguvu ya Mungu inaingia kwa mtu mnyenyekevu. Na hapo ndio utapata akili nzuri. Nisaidie. Bwana asifiwe. Kumbe kuna akili mbaya, unaweza pata akili mbaya. Ndipo utapata akili nzuri wakati utakubali unyenyekevu, wakati utakubali kumwabudu Mungu. Hii ni mwaka mwingine tunaingia. Na hii mwaka tunaingia, utamwabudu Mungu kwa njia gani? Utamtumikia Mungu kwa mwaka hii tunaingia kwa jinsi gani? Maana anasema hapo ndio utapata akili nzuri. Pia ujitenge na dunia. Sasa hivi dunia imekuwa kabisa, imekuwa wazi. Watakatifu peke yao, dunia peke yao. Hebu angalia utamwabudu Mungu kwa njia gani? Lazima uwe na kiu ya Mungu. Lazima utamani Mungu. Na ukitamani Mungu, Mungu atakupa nguvu. Alafu hapo hapo sasa utapata kibali kwa watu. Hata hapa kanisani utapata kibali. Ukisimama hapa mbele unapata kibali. Dada fulani amesimama mbele, unaona watu wanashangilia, wanafurahia, anapata kibali. Hebu soma hiyo kitabu, soma haraka. Zaburi ya soma Yohana 7:37. Yohana soma.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho.
Amen. Amen. Amesema katika roho, na mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Naomba usikie mtoto akae chini. Huwezi kukunywa maji ya Yesu, huwezi kupokea nguvu ya Mungu kama utakubali unyenyekevu. Huwezi. Yesu akasema, na mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Na mtu akiona kiu aje kwangu anywe maji ya uzima. Huyu ni mtu mnyenyekevu. Huyu ni mtu ameamua kumtumikia Mungu. Si Yesu akuje kwako, wewe uende kwa Yesu. Na mtu akiona kiu aje kwangu anywe maji ya uzima. Alafu anasema na mito ya maji yatatoka ndani yake. Chemchemi ya maji yatatoka ndani yake. Watu wengi saa hii hawataki unyenyekevu. Na wacha niwaambie, mwezi pata nguvu mahali ingine. Kunyenyekea tu kwa Mungu. Kutafuta nafasi. Na juzi nilikuwa Loitoktok, nimekuambia nimekuta watu wakiteseka. Saa hii nimetoka Kimana, nilikuwa Kimana asubuhi. Na nimemaliza huduma na nimekuta watu wengine wanalala hapa. Wamefika mbele yangu. Nilikuwa nimeshamaliza huduma Kimana. Kuna watu wanalala. Njiani nikipita nikakuta mtu amechanwa na gari la pikipiki. Amerushwa huko. Amani iko wapi? Ile nimekuta hapo ni mapolisi tu wanaandika na vitabu. Na ile gari imemgonga nyuma. Gari kubwa ilikuwa na speed kama 300 hivi. Hizi magari sasa tunaendeshanga nao hao wakubwa wa nchi. Amechanwa na pikipiki. Siko huko. Akasema Mungu wa mbinguni, kwa nini nikutana na vitu kama hizi? Mungu akaniambia kaa mzuri ili ukiondoka na wewe uondoke ukiwa salama. Siku ile ya ufufuo upate nafasi. Ni mbaya sana ulale, alafu siku ya kuamka uamke ukiwa na shida. Ati uamke ukiwa kuni ya jana usiku. Na sasa hivi wacha niwaambie, hakuna wale watu wanasemanga ati Mungu mweke mahali pema peponi, Mungu weka hakuna hiyo, hakuna. Wewe ndio utajiweka mahali pema peponi. Wewe Maisha yako chunga. Chunga kabisa. Na kuchunga ni kusimama katika wokovu na kuacha msaa. Ndugu, acha kupiga kiburi. Hiyo tu, siku moja utafurahia maisha yako. Bila hiyo, siku moja utasema kwa nini mama kanisa? Kwa nini ya kanisa? Nikuje duniani. Kwa nini nikazaliwa? Waje watu wanahubiri injili ya bla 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 hapa. Ya unabii, unabii, kutolewa unabii. Unabii kupeleka wapi wewe? Unabii okoka ukaa mzuri. Ndio unabii wa mbinguni. Kwanza wanakuja hapa anakutabiria. Alafu watu wengine ni wajinga, wanapenda kutabiriwa. Unajua kesho utanunua gari, kesho yule dada ndio anakuroga mwenzako hapo, itakusaidia nini? Hiyo kutabiriwa. Ile kitu itakusaidia kunywa maji. Kubali kunywa maji. Kubali kunyenyekea. Kubali ukiitwa kuja maombi kuja, wacha ukatili. Hiyo ndio itakusaidia. Hiyo ndio njia inaweza kukupeleka mbinguni. Hakuna njia nyingine. Geuka mwenzako mwambie wewe umeomba usiku ukiamka. Simgeuke mwambie wewe umeomba. Simwangalie muulize umeomba. Na unakuja kufanya huduma madhabahuni. Mwambie mimi sijafanya. Bwana asifiwe. Kiu inakuletea nini? Nguvu. Kiu inakuletea nguvu. Kama utakuwa na kiu ya Mungu inakupatia nguvu. Na ile nguvu ni nguvu za Mungu. Na Mungu akiingia ndani yako, mito ya maji yatatoka ndani yako. Utaanza kusaidia na wengine, kusaidia na wengine, kusaidia na wengine. Utakuwa msaada hapa kanisani. Kuna watu wanaweza kuja hapa kanisani hata wana msaada mpaka maisha yao. Tukiingia kwa kutoa utoaji, tukiingia kwa kuomba uombaji, tukiingia kutembelea wagonjwa watembelee. Unakuta wewe hakuna chochote unafanya kanisani. Wewe unafanya nini? Simama. Wewe sasa simama. Kila mtu anamuuliza maswali yake. Wewe unafanya nini hapa? Uko na faida gani hapa? Huyu anasema anatoa na anaimba. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hebu geukia mwenzako mwambie naona unafanya nini? Oh, mashikataila masiriba. Amesema nini? Amesemaje basi? Sasa tumeongea tumetosheka sasa. Unajua ni mzuri kanisani ufanyange kitu. Namshukuru Mungu sana umepata mchungaji wa kueleza ukweli. Unajua mimi nawaeleza ukweli, siwapembelezi. Ili mpone, tukutane kwa Baba. Maana hakuna mtu atakaye dunia hata uwe pastor uwe nani. Na ukilala, wacha nikwambie, ukilala ukiwa unajua ukweli, utakuwa umejitakasa, utakaa katika njia nzuri. Aya, soma hiyo kitabu. Nataka kumaliza. Kiu inakuletea nguvu. Luka 8:43. Luka 8:43 soma. Patia mic kwa
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Amen. Unaona sasa hapa inasema kiu. Kiu. Ule dada akakuwa na kiu. Alikuwa ameteseka sana, lakini akasikia habari za Yesu, akakuwa na kiu na Yesu.
Wakati amekusa vazi lake, upinde wa vazi lake, ule dada akapona. Kwa nini akapona? Kwa nini akapona Ucheni? Alikuwa na kiu, akaugusa upinde wa vazi la Yesu. Uko na kiu na Mungu ama unakuja tu kanisani? Na unajua watu hawana kiu. Leo angalia, hebu angalia mwenzako leo. Jumapili utamuona tena. Anaenda anakaa Jumapili ngapi? Mbili ama tatu. Hata sasa nikianza kuuliza wengine, wengi wamekuja leo. Kwa sababu ya nini? Wana kiu na Mungu. Tena wakati wa sikukuu, shamla shamla. Shamla shamla za sikukuu. Mtu hata hataki mambo hata ya Mungu. Mungu weka kando, tutakutana siku nyingine. Kuna wengine hapa mimi sijawahi kuwaona wiki kama 4 iliyopita. Tunisalimie. Bwana asifiwe. Tokea mwenzako mwambie kuwa na kiu. Mwambie kuwa na kiu. Kuwa na kiu na Mungu. Tamani Mungu, tamani Mungu. Mimi saa nyingine nalala hivi. Naweza amka haraka haraka. Nikasema wacha niombe. Piga magoti nikapiga lisali moja. Kuwa na kiu. Naweza kulala sana, nikasirika sana, nikasaulika. Kanga saa nyingine ukistuka. Ukistuka stuka. Usikaa tu maisha tu ya kurelax. Hapana. Kaa saa nyingine ukistuka. Unakuwa na kiu na Mungu. Mungu unaweza kukaa starehe ikasaulika. Unaamuka kwanza unajiunganisha na Mungu. Na Mungu akiona wewe uko na kiu ya namna hiyo, Mungu atakupatia kitu inaitwa nguvu. Na ile nguvu ukipata, nakwambia utaenda vizuri. Hii wokovu bila nguvu, hii wokovu huwezi. Utaoa bibi wawili wazee. Utaoa wangapi? Wawili. Lakini ukiwa na nguvu utatosheka na ule uko naye. Kama utakuwa na nguvu utaoa bibi ya ngapi? Tunaona Robert yako na ule wametoka naye tu huko. Nguvu imemsaidia. Kama sio hivyo angekuta wengine weupe sana huko tu huko Ngalamtoni huko. Wangekuja na wengi. Lakini kwa sababu ya nguvu ako na ule alikuwa ametoka naye huko. Na kwa sababu una nguvu ndio unatupa yako. Hebu angalia mwenzako. Hebu angalia mwenzako ako na wa kwake ama ametupa akachukua mwingine. Roho ya tamaa, shindwa shetani. Oh! Hiyo roho ishindwe. Baya. Mtu ana nguvu atatafuta kamengele. Lakini kama utakuwa na nguvu ya Mungu na unajua unaenda wapi, utashikilia ule wa kwako. Hata kama umeoa anakaa tu hivi, ni wa kwako. Utashikilia huyu. Hata kama amezeeka ni wako. Unisalimie. Naongea na wazee hapa. Kama ni amezeeka ni wako. Hata kama anaenda namna hii ni wako. Sasa unatuonyesha nini kumwacha? Kama kuwa na mambo mengi. Shikilia huyo wa kwako wewe. Na hapo hapo ndio utapata nguvu ya Mungu. Kwani uko unamuona mbeleni? Wazee, Bwana asifiwe. Yaani mambo sio mbaya sana. Bwana asifiwe. Hebu soma hiyo Matendo ya Mitume 2:14. Mimi nazungumzia kuhusu nguvu. Sema hiyo.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, jueni jambo hili, mkasikilize Za mwisho asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Amen. Naona sasa. Petro akapasa sauti akasema, saa hii ni saa 3. Watu hao hawajalewa, lakini wamejaa nguvu. Unajua ile kanisa ambayo imetutangulia saa hii, hii kanisa la mitume ama kanisa la Yesu, hao watu wamekubali nguvu. Roho wa Mungu ameingia ndani ya watu. Na mabinti wanaanza kutabiri, wazee wanaanza kufanya mambo makubwa. Tamani nguvu ya Mungu iwe ndani yako. Na nguvu ya Mungu lazima ulipie gharama. Si kuja kanisani ati ndio gharama. Unaamuka usiku uombe. Saa nyingine hapana kula saa yote. Chakula iko hapo kwa friji, unaacha inakaa, unapikia watoto. Leo si kula. Nahubiria mbaya nini? Naona ni mbaya. Na kwasa wengine. Sasa nilikwambia usikule. Hebu shika, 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 shika. Hebu shika, shika hiyo mwili. Shika hiyo mwili kidogo. Hiyo mwili ukiunenepesha sana, yani ukiufurahisha sana, pia ni adui ya roho. Saa ingine unakatisha usingizi. Unaamka usiku wa manane, unamuita Mungu. Kama ni siku ya leo ambayo kuna ibada, hapa nakaa nyinyi mnalalanga hapa. Nyinyi mnakaa nyumbani. Mnakuja mnasikia, mnakula kwa nguvu ambayo mmetafutiwa. Geuka mwenzako mwambie hakuna watchman hapa. Siwaambie mwenzako hakuna watchman hapa na utafutia nguvu za Mungu. Alafu unakuja unasikia upako, upako. Hata wewe tafuta nguvu. Bwana asifiwe. Hebu jitoe. Tafuta nguvu. Mwalimu anasema ndugu, unasikia maneno. Mimi sikukuona hata siku moja umekuja kuomba ama useme umekuja. Kwani zamani tulikuwa tunaomba ama? Kwani kuja kanisani kama kuna baridi? Miaka imesonga. Sasa kuna siku itafika, hebu simama. Kuna miaka itafika ndugu kama huyu anaeleweka. Ni mimi nimemkuta hapa kanisani na ile kipindi tulikuwa tunaomba na yeye hapo anachelewa, lakini leo hii hakuji kwa sababu miaka imesonga, baridi imekata. Sasa wewe wakati itafika wewe uko uombe, huyu ameshaomba. Nilikuwa na yeye hapa zamani. Na unasikia ananiambia saa hii kuna kabaridi. Na wewe siku ile utachapa, utakuwa mgeni ya nani? Sasa unaona, hebu shika uso. Uso iko na mafuta. Maana saa hii tuko saa 7. Waje fike saa 11 utaniambia. Utakuwa mgeni ya nani? Hiyo ni lugha nyingine niongee hiyo. Saa hii uko saa 7. Uko saa ngapi? Waje fike saa 11. Tukienda 12. Nani atakuombea? Wakati ulikuwa saa 7, ulikuwa saa 6, ungeweza kuomba. Unasema Bwana asifiwe. Petro akapaza sauti akasema ni saa 3. Hao watu hawajakunywa pombe. Hao watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aje kwako lazima uwe na kiu. Siku ile nimejazwa Roho Mtakatifu. Mimi nimejazwa hii kanisani na Roho Mtakatifu. Lakini kuokoa sijaokoka hapa. Kulikuwa na semina. Kulikuwa na semina ya nguvu hapa sana.
Alafu mimi nikakuwa napenda Mungu. Kumbe ukipenda Mungu ni mzuri. Naomba usikilize vizuri. Sitaki mtu anaamka. Nikakuwa naona watu wanajaza. Unajua zamani kwa enzi zetu watu walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Lakini saa hii hakuna nguvu. Hakuna. Sasa nikakuwa nikitamani watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Kipindi ni kipindi chetu na kina Mama Daniel wakati huo. Sijui walikuwa wapi. Nakuwa najaza. Natafuta hiyo nguvu. Hii tunahubiriwa. Na nikakuwa nikitamani. Siku moja kulikuwa na semina, nikatamani, nikasema leo lazima nijazwe. Ikahubiriwa kujazwa nguvu. Na tulikuwa tunafundishwa bila hii nguvu huwezi kushinda dhambi. Nikamwambia Mungu, unipatie nguvu. Nipatie nguvu. Maana kipindi ile bila hiyo nguvu nilikuwa nataka kuoa bibi ya pili. Sibali namna hiyo. Anaona hivi? Nataka kuoa bibi ya pili. Na nimeokoka. Nimeokoka. Lakini nilikuwa napenda Mungu sana. Mungu si unijaze nguvu. Mungu si unijaze nguvu. Nakwambia siku moja kukakuwa na semina hapa. Sikudanganya. Nikasikia kitu imenikalia. Nikasikia nguvu. Mimi nimestuka. Watu, mimi nimestuka nikiomba peke yangu. Ibada imeisha. Semina imeisha. Nimebaki kanisani. Mimi nikinena, yani nikiomba kwa maneno ya mbingu. Hakuna mwanadamu anasikia. Na kutoka siku hiyo nikabadilika. Wacha nikwambie, sikiliza mtu wa Mungu. Huwezi badilika, huwezi badilika kama utakuwa na nguvu. Huwezi kushinda dhambi. Huwezi, lazima upokee nguvu. Lazima uwe na kiu. Na ukiwa na kiu, ukiwa na kiu hapo hapo ndio utapona. Bila hivyo utahangaika na wokovu. Unaokoka leo, kesho unaanguka. Unaokoka leo, kesho unaanguka. Unaokoka leo, kesho unaanguka. Kesho unaanguka na Kamenge. Kesho unaanguka na Mutiso. Inua mkono wako juu. Mwambie Bwana Yesu, kuanzia leo nahitaji nguvu. Nijaze Roho Mtakatifu. Hii mwaka tunaingia, nahitaji nguvu. Nahitaji nguvu. Nahitaji nguvu. Piga Yesu kelele. Alafu nikimalizia, utakuwa unasikia wokovu ikiwa tamu. Utapata network ya mbinguni. Hakuna mtu atakusukumia njoo kanisani. Hakuna mtu atakusukumia njoo kwaya. Hakuna mtu atakusukumia njoo maombi. Maana uko na nguvu. Mimi nataka nikwambie nguvu leo. Hii mwaka hii leo tena si kesho, saa hii. Na Mungu ameniambia atashuka hapa kama wakati wa Paulo. Wewe sema amen. Kataa kuamini. Lakini kuna watu watapokea nguvu. Pia kuna watu watapona. Pia kuna watu wengine wametoka mbali wamekuja kupona. Watapona, watapokea nguvu. Wewe utabaki hapa kisanjani. Wengi wametoka mbali sana. Wengi wametoka mbali wamekuja, watapona, wataenda na uponyaji, wewe utabaki kisanjani na malaria. Si kweli? Kama utaki, unabaki wapi? Hapa hapa. Na malaria zako. Na hali yako tu hiyo hiyo tu. Na tamaa yako hiyo hiyo tu. Sogea mwenzako muangalie kwa sura. Mwambie pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo hali iondoke. Maana hiyo hali ni mbaya. Yesu akapaza sauti siku ile ya sikukuu. Aonaye kiu anywe kwangu, anywe maji. Na mito ya maji ama chemichemi ya maji yatatoka ndani ya ule mtu. Utakuwa msaada kwa watu. Utakuwa msaada kwa watu. Hata utakuwa unawekelea watoto wako mikono wanapona. Kuna watu hata hawezi ombea watoto wao. Kuna mtu hawezi ombea hata chakula. Na sio makosa ingine, nguvu. Chakula tunaleta kwa meza, hawezi ombea chakula. Hata chakula ikiletwa kwa meza, ana ufahamu ya kujua chakula inaombewa.
Chakula ikiwa imefika katikati, oh, kumbe sijaomba. Alafu ukipata ile nguvu, wachawi wa huko huko Tanzania hawezi. Unajua kule Tanzania kuna wachawi sana na vitii. Eh? Hata kuweza wachawi. Kwa hiyo nimsalimie, Bwana asifiwe. Mambo iko sawa? Sio sawa. Wachawi wanatutafuta usiku na mchana. Ukigonga anakugonga. Ukigonga anakugonga. Lakini ukipokea hiyo nguvu anakutoka. Kuna mama mmoja kule Baraka, ile nitoe kwa ushuhuda alafu tuombe. Kuna mama mmoja kule Baraka, ile kanisa letu liko huko. Alikuwa anaitwa Mama Ino. Huyu mama nawaambia kama si nguvu ya Mungu, ule mama sasa angekuwa kwa kaburi. Nilikuwa nafukuza mapepo ndani yake, kesho yake yanatubu. Sasa Mungu akanipatia ufunuo. Kukakuwa kuna kijana kamoja kake kanapenda Mungu. Mungu akaniambia, ombea hii kijana apokee nguvu. Huyu kijana atakuwa anasaidia huyu mama, maana kijana analala hapo. Hapo kijana juzi kamekuja kalikuwa na kale kalikuwa na ubiri hapo. Kakauliza wewe unataka nguvu? Niambia niombee. Nijaze nguvu. Unapenda? Maana nimeona Mungu amenifunulia kanapenda. Nikawekelea mikono akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa kunena kwa lugha. Kajua, sawa. Kajua sasa hapo nimepata. Kaambia sasa wewe saidia mama yako. Nakwambia wale watu wakaacha kutuma zile nguvu. Kwa sababu yule kijana. Ule kijana nikasikia usiku wa manane saa 9. Yaani ni kama kitu kingine. Anaomba, anaomba, anaomba. Ule mama akapona kabisa. Sasa hata mimi siendagi huko tena. Na ni kwa sababu ya nini? Nguvu. Na wewe leo tamani nguvu. Tamani nguvu. Hii mwaka tunaingia leo. Alafu naomba hivi kama inawezekana leo saa ngapi? Saa 6 isikupate nyumbani. Naomba tukuje tufunge mwaka hapa. Na ukiruka ukiwa umelala nyumbani, hiyo mwaka